Ni kwa sababu ya Bwana. Na kwa hivyo Danieli wakaja akamwambia, wacha hata tusikule hii chakula ya mfalme, tunataka tu tukule mboga na tutatosheka. Huyu ofisa akamwambia, hapana, kwa nini unataka niuawe na mfalme? Kwa sababu ametenga chakula chake, na atakaposikia haujakula na ukiingia mbele zake uwe umedhoofika, oh, mimi kichwa yangu itaenda. Akamwambia, usijali, kwa sababu ninaelewa ni lile neno ninayekwambia, ninaelewa moyo wangu, ninaelewa ni kitu gani Mungu alitenda, nina uhakika, nina imani, ninajua kabisa aliyetembea moyoni mwangu si mwingine ni Mungu. Haleluya! Huyu ni mtu ambaye alielewa chochote kimetendeka ndani ya maisha yake, si kwa sababu ya jambo lolote, lakini ni kwa Mungu. Haleluya! Akamwambia, hapana, mimi nataka utupatie mboga, na hizo siku 10 ambaye nitakuenda mtihani, tunataka utupeleke. Tutakapokuwa tumedhoofika, tunakuambia utuue, lakini tutakapokuwa wazuri, utamtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hao wakakula mboga, na Bwana, neno la Mungu linasema walipoenenda mbele za mfalme walikuwa tena ndio walikuwa watu wazuri hata kuliko wale walikula vitu vya ufalme. Bwana asifiwe. Nataka utazame uone utakapolijua ya kwamba kazi ile Mungu ametenda ndani yako, ukatembee na imani, Bwana atakuinua kuliko chochote kiliyoinuliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yo chochote utakapotaa, chochote utakapotumainia, Mungu atakileta kwa njia kubwa kuliko vile ulikuwa unaamini. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninataka kukuambia mpendwa, ya kwamba chochote Bwana ameweka ndani yako, amekuweka kwa kusudi yake yeye mwenyewe, amekuinua kwa utukufu wake, amekuinua ili ukawe tofauti na watu wale wengine, ili ukawe nafasi ya utukufu wa Bwana, ili ukawe nafasi ya baraka za Bwana katika jina la Yesu. Tunaona akina Danieli walishangaza hata mfalme kwa sababu walionekana wanametameta, kwa sababu nguvu za Mungu haziwezi zikalinganishwa na nguvu za mwanadamu. Siku ya leo ninataka uweze kujua ya kwamba kibali ulicho nacho, unapoitisha neema, Bwana ataiwachilia. Utakapoitisha kibali, Mungu atakiwachilia, sio kwa sababu ya mambo mengi, sio kwa sababu ya mambo ya dunia, sio kwa sababu ya mambo ya kuonekana, sio kwa sababu ya mambo ya nguvu za binadamu, lakini ni kwa sababu ya neema yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu ametupatia neema tosha ya kupitia hata kwenye miamba, ya kupitia hata juu ya maji, ya kupitia katika sehemu zilizo kame na ukatoka ukiwa na ushindi. Lakini ni vyema kuelewa ya kwamba chochote kilio ndani yako, ama vile Daudi alisema, inua Bwana wewe mdomo wangu, na chochote kilio ndani yangu kikaweze kumuinua Bwana katika jina la Yesu. Tutaenenda mbali tutakapojua sisi ni kusudi la Bwana. Maneno ya kinywa chetu ni baraka za Bwana. Mambo tunayotenda ni kwa sababu ya Bwana. Hekima tuliyo nayo ni sababu ya Bwana. Njia tunazotembea ni sababu ya Bwana. Na tunataka kuambia dunia, tunataka kuambia magonjwa, wewe hauna kushinda kwa sababu kibali tulilo chako ni kibali cha Bwana. Tunataka kuambia dunia ya kwamba sisi si wa kufurahisha dunia, sisi si wa kufurahisha mataifa, sisi ni wa kufurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Na chochote kinayeweza kuwa kimeingia ndani yangu kikawe tu ni cha kufurahisha mwanadamu, sio Mungu, ninakataa siku ya leo. Bwana asifiwe. Hawa ni watu waliomwelewa Mungu. Hawa ni watu walipeana mioyo yao. Hawa ni watu walijua kila sehemu ya maisha yao iko hapo kwa sababu ya Mungu. Na ninataka nikwambie, ukijiona hapa uko, hauko hapa kwa sababu ya nguvu zako, hauko hapa kwa sababu ya binadamu, uko hapa sababu Mungu amekutengeneza na amekusimamisha kwa sababu ya utukufu wake katika jina la Yesu. Na kwa hiyo siku ya leo tunataka Again.